Tuangazie taarifa nyingine kufuatia changamoto za ukosefu wa chanjo kwa watoto waliozaliwa ambayo imeshuhudiwa kwa siku za hivi karibuni kote nchini. Serikali kupitia kwa Wizara ya Afya imekiri kupokea chanjo hiyo, ambapo kwa sasa mpango wa kuwasaka watoto ambao walikosa chanjo hiyo unaendelea. Isaac Famba anaarifu.
Ukosefu wa chanjo za watoto kwa siku za hivi karibuni iliwatia wazazi wengi tumbo joto, huku kusalia kimya kwa serikali kukakosa kutoa mwanga katika Wizara ya Afya nchini. Serikali sasa kupitia Wizara ya Afya imevunja kimya chake na kukariri kuwepo kwa chanjo hiyo baada ya mahangaiko kwa wengi. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, mpango huo utawahusisha maafisa wa huduma za afya nyanjani ambao watashirikiana na wahudumu wa afya kwenye vituo vyote kuhakikisha watoto wote wanapokea chanjo hizo kote nchini.
We had a challenge with the supply chain. We owe the vendors, that is Gavi and UNICEF, we owed them some money. There was a delay in disbursement, but last week but one, the disbursement was made, and we did an accelerated procurement. So the vaccines were received, and now we are tracing the children who might have missed. So we are using the community health promoters, and we have also talked to facilities. We want to disseminate information to the county governments so that those who miss vaccines are recalled and told that the vaccines are now available so that they can be able to get the vaccines.
Aidha, Nakhumicha amesema mikakati yote ya kuhamisha huduma za usimamizi wa bima ya NHIF hadi SHIF imekamilika, huku huduma hizo zikitarajiwa kung'oa nanga mapema mwezi ujao.
So from where I sit, I am comfortable that starting 1st of July, Kenyans now need to start registration into SHA, and besides registration, also pay for their medical insurance. It's important for people to register because, one, the primary healthcare fund is being paid for by government, but you will not be able to access services if you are not registered. So you must register for Social Health Authority.
Hata hivyo, waziri huyo amesema mabadiliko hayo kwenye Wizara ya Afya kupitia utoaji wa bima utasaidia pakubwa katika kuwaokoa Wakenya wengi ambao hutaabika ili kupata huduma bora za matibabu nchini.
The surest way to access healthcare is to have medical insurance. I get many requests of people who need assistance for healthcare. If you compare the costs of having to pay out of pocket and the cost of paying your insurance, you'd rather pay your insurance.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.